Na kila mmoja, majirani wote na wale wote ambao wanasapoti huduma huu, nataka nikushukuru sana nikisema ya kwamba Mungu azidi kukuinua maradufu kwa sababu ya wema wake, kwa sababu ya uzuri wake. Mungu akuinue sana na pia akutende mema. I want to speak on a topic. Nataka kuzungumzia kuhusu ujumbe wa usiku wa leo, the importance of serving others. The importance of serving others. Umuhimu wa kutumika kwa wengine, umuhimu wa kutumika kwa wengine. Na hivi leo nataka nikwambie kwamba kuna umuhimu sana unapotumika kwa wengine. Kuna umuhimu sana unapotumika kwa wengine. Kuna watu wengi sana wanahitaji sapoti yako. Kuna watu wengi sana wanahitaji uwatumikie. Kuna watu wengi sana wanahitaji utumike kwa ajili yao. So unapata ya kwamba watu wengi sana wanahitaji support lakini hawapati. Lakini nataka nikuambie kwamba usiku wa leo kuna umuhimu sana unapotumika kwa ajili ya watu wengine. Kwa nini tunasema hivyo? Biblia inatuambia ya kwamba the Bible tells us that by serving one another and encouraging one another, we are a witness to Jesus Christ. Wakati tunatumika kwa ajili ya watu wengine, wakati tunatumika kwa ajili ya watu wengine, inasema ya kwamba Biblia inasema ya kwamba sisi ni mashahidi wa Yesu Kristo. Sisi ni mashahidi wa Yesu Kristo. Kwa hivyo tunapotumika kwa ajili ya wengine, sisi ni mashahidi, tunashuhudia, ama watu wanapotuona wanaona Yesu ndani yetu. Maana Yesu alikuja, tunapoangalia Yesu alikuja kutumika kwa ajili yetu. Nataka nikuambie kwa jina la Yesu, mahali ambapo ulipo, katika sehemu yoyote kwenye hii dunia mzima, nataka nikuambie kwamba kuna umuhimu sana unapotumika kwa ajili ya watu wengine. Kuna umuhimu sana unapotumika kwa ajili ya wengine, maana Biblia imetuambia kwamba wakati tunafanya hivyo tunaonesha sisi ni mashahidi kwa ajili, sisi ni mashahidi wa Yesu Kristo. Maana Yesu anapenda. Yesu Kristo alipokuja, alikuja kwa ajili yetu. Tunaangalia vile Yesu alikuja, alikuja kutumika, sio kutumikiwa. And that's why alikuja akaona ni vyema wewe ambaye ulikuwa na dhambi, mimi ambaye nilikuwa niko na dhambi mingi, akajitolea ili kwamba aje afe kwa ajili yangu, ili kwamba aje afe kwa ajili yako. Kwa hivyo tunapotumika kwa ajili ya wengine, kuna umuhimu sana tunapotumika kwa wengine. Kwa sababu gani? Labda kuna mtu mwingine hawezi, labda kuna mtu mwingine, kuna mambo mengi sana huwa yanatulemea kama wanadamu, lakini inafika wakati unapotumika kwa ajili ya huyu mtu, unapotumika kwa ajili ya huyu mtu, unaona ya kwamba kuna umuhimu sana mtu huyu unapomuinua, una muhimu sana, labda hawezi kujiinua. Kuna umuhimu sana unapotumika kwa ajili yake. Na kitabu chetu usiku wa leo nataka tufungue First Peter chapter number 4, First Peter chapter number 4 verse 10 and 11. Petero wa kwanza mlango wa 4, mstari wa 10 na 11. Biblia inasema ya kwamba kila mmoja kwa kadiri aliyopokea karama itumieni kwa kuhurumiana. Kila mmoja, sikiliza. Chapter number 10 ama chapter number 4 verse 10 inasema ya kwamba kila mmoja kwa kadiri alivyoipokea karama itumieni kwa kuhudumiana. Jinsi vile ulivyopokea, maandiko inasema ya kwamba jinsi vile ulivyopokea na Mungu, jinsi vile ulivyopokea na Mungu, kile kipawa ambacho ulichokipokea kutoka kwa Bwana, maandiko inasema ya kwamba itumieni kwa kuhudumiana, itumieni kwa kuhudumiana. Wewe uko hapa unajua kuhubiri, wewe uko hapa unajua kutangaza Injili, uko hapa unajua kuleta msamaha. Biblia inasema ya kwamba itumie, wewe ambao unapenda kuleta msamaha, wewe ambaye unapenda kuleta amani, itumie kwa kuhudumiana. Unapoona kuna mahali ambapo watu wanakosana, itumie hiyo karama ambayo ulipewa, itumie kila kibali ama kitumie kila kibali ambacho ulipewa na Bwana. Unapokitumia vyema unahudumiana. Maandiko yanasema ya kwamba itumieni kwa kuhudumiana. Kwa hivyo usikae tu nayo. Wewe uko hapa unajua kuimba, uko hapa Mungu amekupatia kibali, Mungu amekupatia huduma ndani yako, itumie vizuri pia na wengine pia wapewe, itumie vizuri na wengine pia wapokee.
Maana Bwana ametuhimiza tuitumie kwa kuhudumiana. Ni vyema kuhudumiana wapendwa, ni vyema kuhudumiana. Unapomwona mwenzio ako chini, kadri ya uwezo ambao Bwana amekupatia, tumia huo uwezo kumuinua mwenzako ambaye pia ameumia yuko chini. Yule mwenzako ambaye unamuona yuko chini, tumia kile kibali, tumia kile kipaji ambacho Bwana amekupatia. Maana Biblia inasema ya kwamba kadiri ya uwezo ama ile karama ambayo uliyopokea, anasema ya kwamba tuitumie kwa kuhudumiana. Ni vyema kuhudumiana wapendwa, ni vyema usije ukamwacha jirani yako, usije ukamwacha ndugu yako, usije ukamwacha mzazi wako akiumia kwa sababu wewe uko na kitu. La hasha, Biblia inasema, inatuhimiza ya kwamba tuitumie kwa kuhudumiana. Unaweza ukampatia huyu, unaweza ukamhudumia huyu mwingine, unaweza ukamhudumia mwingine, maana Bwana amesema ya kwamba tuhudumiane, maana ni yeye alitupatia. Praise the Lord. Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo anasema ya kwamba tuitumie kwa kuhudumiana. Hiyo namba 10, Biblia inasema ya kwamba kwa kuhudumiana kama mawakili wema, kama mawakili wema. Hajataja wabaya, anasema tuitumie kama mawakili wema. Kwa hiyo mahali popote ulipo, wakati Mungu amekupatia kibali, wakati Mungu amekupatia uwezo, Mungu amekupatia uwezo, wewe ni mkuu. Mungu amekupatia uwezo, wewe ni contractor. Mungu amekupatia uwezo, wewe ni manager mahali fulani. Maandiko yanasema ya kwamba kadiri ya uwezo ambao Mungu amekupatia wewe, wafanye na wengine wainuke, wewe wafanye na wengine wa kuendelea, wewe wafanye na wengine. Yule ambaye hana kazi unamhudumia, unamleta kazini kwa sababu hana kazi. Maana Mungu amekupatia uwezo, Mungu amekupatia uwezo wa kuweza kuhudumia wengine. Nataka nikuambie kwa jina la Yesu, Biblia imetuhimiza ya kwamba tuhudumiane. Maandiko imetuhimiza ya kwamba tuhudumiane. Kwa hivyo mahali popote ulipo, uko na kila sababu ya kumhudumia mwingine. Nataka nikuambie kwamba kuna umuhimu zaidi wakati unahudumia mwingine. Kumbe Mungu anafurahia wakati unahudumia mwingine. Kumbe Mungu anafurahia wakati unaona wema, unatenda wema kwa mwingine. Kumbe Mungu anafurahia wakati unatenda mazuri kwa mwingine. Nataka nikuambie kwa jina la Yesu Kristo, kuna umuhimu sana unapotumika. Tuache uchoyo. Kuna umuhimu sana unapotumika kwa ajili ya watu wengine. Praise the Lord. Kuna umuhimu sana unapotumika kwa ajili ya watu wengine, maana Bwana ametuhimiza, maana Jehova ametuhimiza, Mungu ametuhimiza ya kwamba kadri ya karama ambayo tulipewa tuitumie kama mawakili wema, tuitumie kama watumishi wema, tuitumie kama viongozi wema, tuitumie kama waimbaji wema, tuitumie kama wachungaji wema, maana ametuhimiza. Uko pale, wewe ni kiongozi mzuri, hudumia wengine vyema. Wewe ni mtumishi mzuri, hudumia wengine kwa wema, maana Bwana ametuhifadhi. Bwana ametuhimiza ili kwamba tuweze kuhudumia wengine vyema. Mahali popote ulipo ni vyema, haijalishi uko katika hali gani, haijalishi uko katika sehemu gani. Nataka nikwambie kwamba tumehimizwa na Mwenyezi Mungu aliye juu ya kwamba tuhudumiane wenyewe kwa wenyewe, tuhudumiane, maana hii karama tulipewa na Bwana. Na maandiko yanasema ya kwamba katika mlango mstari wa 11, mtu akisema na aseme kama mtu akisema na aseme kama wasia wa Mungu, na mtu akihudumu na ahudumu kama nguvu anazojaliwa na Mungu. Nataka nikwambie kwamba wewe ukisema, Mungu anasema ya kwamba unaposema mambo useme kama vile Mungu anavyosema, kwa sababu sisi ni watumishi wa Mungu. Vile wewe unajini vile unavyotenda, tena jinsi vile Mungu anavyotenda, tena kama vile Mungu anavyotenda, maana sisi ni wafuasi wake, sisi ni wafuasi wake, sisi ni watoto wake. Kwa hiyo ametuhimiza ya kwamba chochote ambacho tunafanya na tufanye, ukihubiri hubiri kama vile Mungu anavyosema. Wakati wengine tunaona watu wanasoma tu maandiko alafu wanaenda out of the topic, wanasema mambo ambayo hayako kwenye Biblia, wanajiwazia wenyewe. Maandiko inasema ya kwamba kuna umuhimu sana unapotumika vyema, kuna umuhimu sana wewe kama Mkristo unapotumika wema kwa wengine, unapotumika vizuri kwa wengine. Nataka nikwambie kwa jina la Yesu, kumbe Mungu anafurahia wakati unatumika vizuri, kumbe Mungu anafurahia wakati unatumika vyema. Si Mungu akusaidie utumike vyema, si Mungu akusaidie utumike vyema. Kuna watu wamepewa nguvu lakini wanazitumia vibaya kuumiza wengine. Kuna watu wamepewa mibali, kuna watu wamepewa mili lakini wanazitumia Vibaya, wanaitumia vibaya. Si Mungu anasema ya kwamba tutumie vizuri kwa kuhudumiana, tuhudumiane vyema. Nguvu tulizo nazo sio za kupigana, nguvu tulizo nazo ni za kueleza Injili. Nguvu ambazo tuko nazo ni za kufanya watu wengine wasonge mbele. Mungu anapenda tunapohudumiana. Kuna important, there's a very big importance of serving others. Kuna muhimu sana kabisa unapotumika kwa ajili ya wengine. Unapoona mtu huyu ako chini, uko na kila sababu ya kumuinua, maana Bwana kumbe anapenda wakati unatumika kwa ajili ya wengine. Umepewa vipawa mbalimbali, vitumia vile vipawa vizuri, maana kumbe Bwana anafurahia wakati unatumika vizuri kwa wengine. Nataka nikwambie ya kwamba kuna watu wamepewa talanta mbalimbali, kuna watu wamepewa vipawa mbalimbali, lakini kuna umuhimu sana unapotumia vile vizuri vipawa vyema. Kuna umuhimu zaidi unapotumika vizuri na hivyo vipawa, maana kumbe Bwana anafurahia anapoona ya kwamba unatumika vizuri. Bwana anafurahia wakati anaona unavitumia vizuri. Nataka nikuambie wewe mtumishi wa Mungu uko hapa, wewe mtoto wa Bwana uko hapa, wewe kijana wa Mungu uko hapa, wewe mzee wa Mungu uko hapa. Nataka nikuambie kwamba kila ambacho ulipewa usingojee kufanyiwa. Kuna watu by the way, kuna watu baadhi ya marafiki, kuna baadhi ya watu, watu hawa wanapenda tu kutumiwa, watu hawa wanapenda tu kutumikiwa. Mtu huyu unapata yuko kazini, mtu huyu unapata anafanya kazi, lakini mkipatana na yeye kila saa zote ninunulie lunch, kila saa zote nipatie fare, kila saa zote nibaie chai, kila saa zote. Na huyu mtu hata kama amelipwa jana, hata kama alikuwa amelipwa jana, hata kama alilipwa juzi, mtu huyu unaona anafanya kazi, lakini anakuwa mzigo kwa wengine, anakuwa mzigo kwa wengine. Wakati watu wanatoa hatoi, wakati watu wanafanya vitu hafanyi, kazi yake ni kungojea afanyiwe. Mungu kumbe afurahi hivyo. Kuna umuhimu, nataka nikuambie wewe ambaye umezoea hivyo, wewe ambaye umezoea kufanyiwa kila kitu, wewe ambaye umezoea kila saa, hauwezi jitoa hata shilingi moja, hauwezi jitoa hata kugharamika mara moja. Nataka nikwambie kwamba kumbe Mungu apende. Mungu anapenda mtu ambaye anajitoa. Mungu anapenda mtu ambaye anakuwa msaada kwa mwingine. Mungu anapenda mtu ambaye anajitoa hata bila kusukuma. Si Mungu akusaidie kwa jina la Yesu. Si Mungu akusaidie wewe unayenitazama. Si Mungu akusaidie wewe ufanyike wa baraka kwa wengine, ufanyike wa baraka kwa wengine. Mungu wakati mwingine anatunyima vitu, maana wakati alitupatia hatukutumia vizuri. Si Mungu akusaidie, Bwana akusaidie wewe uwe mtu wa kutumika kwa wengine. Wakati unaona mtu ako chini unamuinua, wakati unaona mtu amelemewa unamuinua, wakati unaona mtu ako chini unamuinua, wakati unaona mtu anahitaji msaada wako wacha kutoroka. Wewe kuwa msaada kwa wengine. Kuna wakati wengine watu hata kwa makanisa, watu wanakuwa mizigo kwa kanisa. Mtu huyu unapata yuko kazi, mtu huyu ako na kipato kizuri, lakini anaacha kanisa la Bwana linakaa tu hivi hivi. Nataka nikuambie kwa jina la Yesu, leo kumbe Mungu anafurahia wakati unatumika kwa wengine. Kumbe Mungu anafurahia wakati unakuwa msaada kwa wengine. Si Mungu akusaidie jioni ya leo, si Mungu akusaidie kwa wiki hii uwe msaada kwa wengine. Wewe Mungu akusaidie kwa jina la Yesu, uwe msaada kwa wengine. Kumbe Mungu anapenda wakati unasaidia wengine, wakati unakuwa wa muhimu kwa wengine. Yesu Kristo kama angengojea tu atumikiwe, hivi leo hatungekuwa mahali tulipo. Nataka uchukue ile picha ya Yesu Kristo wakati alitumwa na baba yake Mungu, wakati alitumwa akaambiwa ya kwamba nenda pale chini, kwa sababu naona hao watu wataangamia, naona hao watu dhambi zimewajaa, naona hao watu mateso imewajaa, naona hao watu mateso imewajaa, naona hao watu dhambi zimewashika. Yesu akatumwa. Alipotumwa, maandiko inasema ya kwamba Yesu alikubali akaja. Hakukuja tu ili kwamba aketi atumikiwe, la hasha. Tunamuona Yesu anakufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Tunamuona Yesu anakufa, Yesu anateswa kwa ajili ya dhambi zetu. Hata baada ya kuteswa, tunaona Yesu anatumika, anaponya viwete, anaponya vipofu, anafufua wafu, anafanya kazi mbalimbali. Tumeona akiosha watu hata miguu kwa sababu ya kutumika. Si Mungu akusaidie kwa jina la Yesu, uwe mtu wa kutumika. Mungu akusaidie mahali popote ulipo, uwe mtu wa kutumika. Usingojee kutumikiwa tu, usingojee tu watu wakufanyia. Kuna wakati nilikuwa naishi na jamaa fulani, rafiki yangu tu, tulikuwa tunafanya kazi wote, Tulikuwa tunafanya kazi sisi sote, lakini bana wote tunapata mshahara, lakini huyu jamaa hawezi hata nunua kitu. Tulikuwa tunakaa wawili, I was somewhere hapa tu Kenya, lakini huyu jamaa tunakaa naye hata shilingi moja kutoa ni gumu. Wewe unanunua, unalipa hii, unalipa hii. Huyu mtu wako wa kutumika alikuwa anafanyika mzigo kwangu, lakini wewe usiwe hivyo. Kwa jina la Yesu nakuombea ya kwamba Bwana akusaidie uwe mtu wa kutumika vyema, uwe mtu wa kutumika, be a good servant, kuwa mtumishi mzuri, kuwa mtumishi mzuri. Kuna watu wanatumika vibaya. Do you know, kuna watu wanatumika vibaya, hata kuna wengine labda unawajua. Kuna watu hata katika kijiji, kuna watu hata mahali unakaa, kuna watu katika nyumba ambazo mnakaa, watu hao wanatumika vibaya. Unapata wamefunga maji kwa sababu wako na nguvu, wanakufungia sababu wewe huwezi fungua, masaa ya maji imeisha, masaa ya kuchota maji imeisha, masaa ya kuingia kwa geti nataka nikwambie kwamba kuwa mtumishi mzuri, wacha kushinda kukorofishana na watu. Nataka nikwambie kwa jina la Yesu, mama mkwe na baba mkwe ambao mnanitazama, kuweni watumishi wazuri kwa watoto wenu, kuweni watumishi wazuri kwa wake wa watoto wenu. Nataka nikwambie kwamba uwe kuna umuhimu sana wakati unatumika kwa ajili ya wengine. Kuna umuhimu sana wakati unatumika kwa ajili ya watu wengine, maana tumeambiwa ya kwamba kazi tulivyoipokea tuitumieni vizuri kwa kuhudumiana, maana maandiko inatueleza ya kwamba kuhudumiana ni vyema. Kumbe Mungu anapenda tunapohudumiana. Mungu anapenda tunapohudumiana. Nataka nikwambie kwa jina la Yesu, wewe uko pale, wewe uko na ukubwa mahali fulani, tumikia wengine vizuri, kuwa na huduma mzuri, maana Mungu anafurahia. Maana unapotumika hivyo, Mungu anakuongeza maradufu. Unapotumika vizuri, Bwana anakuongeza maradufu. Si utumika vizuri kwa wengine, tumika vizuri, tuonyeshe mfano mzuri, mfano wa Yesu Kristo. Yesu alipokuja alitumika, hata wengine walikuwa na mkejeli, lakini wewe tumika vizuri. Yesu alikuwa anatumika vizuri. Sisi ni mashahidi wa Bwana, sisi ni mashahidi wa Yesu. Inafaa tuige mfano wa Bwana. Watu wakitutazama waone Yesu ndani yetu. Watu wanapotutazama waone ukuu wa Yesu ndani yetu. Wakituona waone Yesu ndani yetu. Matendo tunayoyatenda, tunapoyatenda waone kweli huyu ako na Yesu. Wanapotuona tukitembea waone kweli huyu ako na Yesu. Matendo yetu tuhudumiane vyema. Bwana Yesu asifiwe. Huenda unaweza kuwa ni sababu watu hawajaokoka. Huenda unaweza kuwa ni sababu watu hawajapata wokovu. Unaweza kuwa wewe ni chanzo watu hawajakombolewa, kwa sababu wanapokutazama, wanapoangalia matendo yako, mtu anasema ya kwamba kama huu ndio wokovu, mimi siwezi okoka. Kama hii ndio inafanya wokovu, watu wanaokoka, mimi siwezi okoka. Lakini tunapoonesha matendo mazuri, tunapoonyesha matendo mazuri, watu wataangalia, watatuona Yesu ndani yetu, wataona Yesu ndani yetu. Si Mungu akusaidia mtumishi wa Bwana, si Mungu akusaidia ewe mtoto wa Mungu. Haijalishi unanitazama ukiwa wapi, nataka nikwambie kwa jina la Yesu, Mungu kumbe anafurahia wakati tunafanya kama yeye. Mungu anafurahia wakati tunahudumiana. Mungu kumbe anafurahia wakati tunahudumiana. Mungu akusaidie uwe mtu wa kuhudumia wengine. Mungu akusaidie uwe mtumishi mzuri. Mungu akusaidie uwe mtumishi mzuri kwa wachungaji, kwa managers, wewe ni kiongozi mahali fulani, kwa waimbaji, wewe Mungu amekupatia kipawa cha uimbaji. Sumente, angalia watu wengine, angalia wale ambao ni waimbaji wadogo wanapokuja, waangalie ya kwamba uwamente ya so that wawe kama wewe, maana tunaambiwa ya kwamba tuhudumiane, tuhudumiane wenyewe, maana hii ni karama Mungu ametupatia, anasema tuitumie jinsi vile tulivyoipokea, tuhudumiane na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatuhimiza. Kuna umuhimu sana unapotumika kwa ajili ya wengine. Kuna umuhimu sana unapotumika kwa ajili ya wengine. Kuna umuhimu sana tunapotumika kwa ajili ya wengine. The Bible says Jesus came to serve, not to be served. Jesus came to serve, not to be served. Unaipata in Mark chapter number 10 verse 45. For even the Son of Man did not come to be served, but to serve and to give his life a ransom for many. Alikuja, hakuja kutumikiwa, alikuja kutumika.
Alikuja kutumika. Na wewe ni nani usitumike? Wewe ni nani? Yesu mwenyewe alikuja kutumika, alikuja kututumikia. Sisi pia tuna mfano huo, tunaweza onyesha mfano huo, tuwe sababu kwa wengine, tutumike kwa ajili ya wengine. Unapoona mwenzio analia, msaidie atoke mahali ambapo analilia, msaidie mvute machozi, maana Mungu ametuumba ili kwamba tuwe msaada kwa wengine. Watu wanapotuona wanaona Yesu ndani yetu, watu wanapokutazama waone Yesu ndani yako, maana unatumika vile Yesu alikuwa anatumika. Haleluya! Mungu akusaidie uwe mtu wa kutumika. Mungu akusaidie muwe mtu wa kutumika, hata kama ni kanisani, hata kama ni kanisani, hata kama ni kule kazini, si utumike vizuri, hata kama ni kule mahali ambapo mnakaa, hata kama ni kwa ndoa yako, hata kama ni mahusiano yako, si uwe mtu wa kutumika.